Tunakushukuru kwa sababu ya uzuri wako. Asante kwa sababu ya neema yako, mfalme wa utukufu. Yesu, umetupa majira haya mchana wa leo. Tunasogea kwako, mfalme wa utukufu. Yesu, kuingia kwetu mchana wa leo isiwe bure. Mungu, kamhudumie kila mmoja mmoja aliyeingia mahali hapa, asitoke kama alivyoingia. Mkono wako wenye nguvu ukatusaidie mahali ambapo hatuoni njia, ukatutengenezee njia, mfalme wa utukufu. Nasi Bwana tunaweka nyakati na majira haya mikononi mwako, tukikuamini utaanza pamoja nasi na utamaliza pamoja nasi ibada ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, pokea sifa na utukufu na adhama, maana vyote vina wewe Mungu unayestahili sifa na utukufu wote. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya.
Najua Yesu unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Yesu unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Najua Bwana unatengeneza njia,
unatengeneza,
unatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana,
Najua Bwana unatengeneza njia,
unatengeneza,
unatengeneza njia kwa ajili yangu.
Bwana, najua Bwana,
Najua Bwana unatengeneza njia,
Bwana unatengeneza,
unatengeneza njia kwa ajili yangu.
Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. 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 Na itakuwa, na itakuwa, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Ataokolewa, ataokolewa, ataokolewa. Na itakuwa, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa, ataokolewa, ataokolewa. Mwambie Mungu, mwambie Mungu kwa habari ya kitu ambacho natamani sana akutoe. Oh, mwambie Mungu kwa habari ya huo mlima ambao umeshindwa kuupanda. Oh, mwambie Bwana, mwambie Bwana kwa habari ya huo mzigo ambao umeshindwa kuutua, maana amesema, maana amenena ya kwamba na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Iko nguvu inayotembea ya wokovu, iko nguvu ya kukutoa katikati ya maangamizi. Maana anasema analituma neno lake, analiagiza neno lake likakutoe katikati ya uharibifu, likakutoe katikati ya uharibifu. Liko neno linatumwa, liko neno mchana wa leo linaagizwa juu yako katika habari ya afya. Liko neno, oh, liko neno la Bwana. Oh, iko nguvu ya kukutoa katikati ya maangamizi. Iko nguvu ya kukutoa katikati ya maangamizi. Ni kweli umetembea na ugonjwa muda mrefu, lakini Bwana amesema atakayeliita jina lake yeye ataokolewa, yeye ataokolewa, yeye ataokolewa, yeye ataokolewa. Amenena na itakuwa, na itakuwa. Oh, ninatangaza Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kila udhaifu unatwaliwa, kila udhaifu unatwaliwa, maana Bwana amenena mwenyewe. Oh, amenena mwenyewe, amenena mwenyewe. Iko nguvu ya wokovu inayotembea, iko nguvu ya wokovu inayotembea, iko nguvu ya kukutoa katikati ya maangamizi inayotembea. Mwambie Bwana kwa habari ya hiyo shida, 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 maana amesema, amenena. Huyu Bwana sio dhalimu, huyu Mungu sio dhalimu hata anene uongo. Huyu Bwana sio dhalimu hata aseme uongo. Hajawahi sema akadanganya, hajawahi nena akadanganya. Iko nguvu ya kukutoa, iko nguvu ya kukutoa, unasimama tena, maana amesema katikati ya mti uliokatwa liko tumaini tena la kuchipuka, liko tumaini tena la kuchipuka, liko tumaini tena la kuchipuka. Iko mvua inanyesha kuchipua yale yaliyokatwa. Iko hiyo mvua. Oh, iko hiyo mvua, iko hiyo mvua ya Bwana, iko hiyo mvua inayochipua mashina yaliyokatwa. Naiona mvua ya Bwana inayochipua mashina yaliyokatwa. Naiona mvua ya Bwana inayoinua miti iliyokatwa. Iko mvua ya Bwana inayoinua hiyo miti iliyokatwa. Iko mvua ya Bwana tena, iko mvua ya Bwana, iko mvua ya Bwana katikati ya mioyo yenye kiu, maana amesema ya kwamba anaachilia maji katikati ya mioyo yenye kiu. Iko mvua ya Bwana inayochipua, iko mvua ya Bwana inayochipua yale matumaini yaliyokata tena, yaliyokatwa tena, maana amesema na itakuwa atakaye liitia jina la Bwana ataokolewa. Oh, oh. Nyosha mkono wako mbele za Bwana. Nyosha mkono wako mbele za Bwana. Biblia inaniambia katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 17, Yeshua anapigana vita na Amalek. Mungu akamwambia Musa, Musa, hautapigana hii vita, utapanda mlimani. Ukienda mlimani, we kazi yako ni kunyosha mkono mbele za Bwana, ni kusurrender yourself. Utakapokuwa una surrender, nitashuka, nitaintervene vita yako, nitaingilia kati vita yako. Baba anasema ataingilia kati vita yake. Na kweli Biblia inanena kwamba Musa alipokuwa akinyosha mkono, oh, Israeli ilikuwa inashinda, Israeli ilikuwa inashinda, Israeli ilikuwa inashinda. Mwambie Bwana, huku umenyosha mkono, mwambie Bwana, ninakuitia kati kati ya hili, ninakuitia kati kati ya hili Baba, lililozaa kupoza likasimame tena, yale yaliyozaliwa mapoza yakainuke tena, ile afya iliyopotea ikarejee tena, ile afya iliyopotea ikarejee tena. Kuanzia leo pressure haitatajwa juu yangu, kuanzia leo pressure haitatajwa juu yangu, haitatajwa juu yangu. Iko nguvu ya Bwana. Oh, mwambie Bwana, mwambie Bwana kwa habari ya huo mlima. Oh, kwa habari ya huo mlima. Baba, tazama, tazama Mungu wa majeshi, mioyo yetu inakutukuza, mioyo yetu inakuinulia sifa. Tunanena hakika peke yetu hatuwezi, bali tuna surrender ourselves. Tunahitaji uwepo wa nguvu zako, maana umenena ndani ya hili wiki ya kwamba kila atakayeliitia jina lako ataokolewa. Na ukweli ni kwamba Baba, haujawahi kunena hata ukadanganya, haujawahi kusema hata ukadanganya, maana kila ulilosema umelithibitisha, umelipiga muhuri, limekuwa ni kweli na amini, limekuwa ni kweli na amini, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo afya inarejea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hayo matumaini yanachipuka tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kule kuinuka, kule kuinuka kunaonekana tena, kunaonekana tena. Hautatafutwa katikati ya walioanguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumaini la kuchipuka tena linaonekana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mshangilie Mungu, Mshangilie Bwana. Ongeza makofi mbele za Bwana. Ongeza makofi mbele za Bwana. Bado hayatoshi. Bado hayatoshi. Bado hayatoshi. Bado hayatoshi mbele za Bwana. Bado hayatoshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu. Kama mbele kuna nafasi, sogea mbele, afu kwa imani. Kupiga hatua unaposogea, unahama mahali ambako ulikuwako. Kwa hiyo ukipata, kama mbele kuna nafasi, sogea mbele. You just move. You just move. Tumia huu muda, tumia huu muda. Sogea mbele. Unapo move kwa imani, yanathibitika. Yanathibitika. Hatua zako hazitakuwa zile zile. Hazitakuwa zile zile, hazitakuwa zile zile. Hazitakuwa zile zile. Hazitakuwa zile zile. Mara pengine Yesu akamkuta mgonjwa amelala, akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Hakupokea muujiza, akamwambia endelea kukaa hapo hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Basi tutaenda kujifunza kidogo, afu tutaenda kumuita Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuwepo tangu mwanzo wa semina? Waliokuwepo ambao hawajawahi hudhuria, ili tusiwaache. Amen. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Tuna semina inaenda kwa simu ya The Power of Prayers, nguvu ya maombi. Na kitabu ambacho tunatembea nacho ni Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 21. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 21, neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Huu mstari aliusema Petro. Petro aliusema huu mstari kwa kunukuu maneno ya nabii Yoeli, anayasema ya kwamba na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Na ukweli ni kwamba Petro hakusema huu mstari kama kuwapa historical background, ila alikuwa anasema uhalisia, na kilichoandikwa sio kwamba ni kukufurahisha wewe kwamba alikiandika Yoeli na Petro tena akakinukuu na sisi tena tuje kukufundisha, hapana. Lakini the reality is kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Mshangilie Mungu. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuliitia jina la Bwana na kuokolewa. Amesema ataokolewa. Condition ya kuokolewa ambayo ameitaja hapa kwenye hii Matendo ya Mitume ni kuliitia jina la Bwana. Kwamba ukiliitia tu jina la Bwana utaokolewa. Ukiangalia ile Amplified Version Bible inasema hivi, and it shall be that whoever shall call upon the name of the Lord, akaweka mabano kwenye kuliitia hilo jina unalihitaji, akasema invoking, adoring and worshiping the Lord. Kuliitia jina la Bwana, kuliitia jina la Bwana sio tu kutaja Yesu bado, lakini kuliitia jina la Bwana ni kumwabudu Mungu, ni kumtukuza Mungu, ni kumuomba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaposema ni wiki la kuliitia jina la Bwana, ni wiki la kumuomba Bwana, ni wiki la kumwabudu Bwana, ni wiki la kumtukuza Bwana, ni wiki la kutangaza ukuu wa Mungu. Naye amesema ya kwamba mnapomuitia, mnapoutangaza ukuu wa Mungu, haishii tu kuwa historia, haishii tu kuwa myth. Hapana, anachosema ni kwamba atalithibitisha, atalithibitisha. Ukitaka kuamini, katafute habari za Paulo, no, ni Paulo na Sila. Paulo na Sila Waliitia jina la Bwana kwa kumwabudu. Wapo gerezani, wamefungwa, wanamwabudu Mungu, wanamwabudu Mungu, wanaliitia jina la Bwana, wanaliitia jina la Bwana, wanamwabudu Mungu, wanamwabudu Mungu. Biblia inasema katikati ya kuabudu kwao kulitokea upepo usio wa kawaida, ulitokea upepo usio wa kawaida, tetemeko lisilo la kawaida mahali pale likatokea. Biblia inasema ile milango ya gereza haikuonekana tena. Ni kweli walikuwa wamefungwa minyororo, lakini katikati ya kuliitia jina la Bwana, katikati ya kuliitia jina la Bwana, Biblia inasema hivi, ile minyororo haikuwako tena, ili katika ni katikati ya kumwitia Bwana. Nasi tunapomwitia, oh, Mungu anasema ya kwamba hata nyamaza, hata nyamaza. Yeye aliyenena na Musa akamwambia Musa, I am niko ambaye niko, ni yule yule, ni yule yule. Anasema yeye ni yule yule, yule yule aliyeshuka pale gerezani Paulo na Sila walipomwomba. Ndio huyu huyu Mungu tunayemtangaza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio huyu huyu Mungu ambaye Eliya alimuomba akamwambia, na ijulikane Mungu upo. Mungu akashuka akateketeza sadaka. Ndio huyu huyu Mungu tunayemtangaza. Kwa hiyo uwe na uhakika katikati ya kumuitia Bwana, katikati ya kumuitia Bwana, hiyo milima yako haitakuwako tena. Maana Mungu anaposhuka hajawahi shuka kama mwanadamu. Mungu anapoitika wito hajawahi kuitika kama mwanadamu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo na uhakika hatupo tunalukaluka, hatupo tunacheza, lakini tunamwabudu Mungu, tunamuitia Bwana. Bwana atathibitika, Bwana atathibitika. Na Mungu anasema yeye ni ukamilifu. Bwana asifiwe. Yeye anajitosheleza, ni mtoshelevu. Unapomwitia Mungu katikati ya yote, Mungu anayatimiza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yoeli sura ile ya pili mstari wa 32, Biblia inasema hivi, ndio maneno aliyoyanukua hapa Petro. Ukiangalia kuanzia 20 na kitu yote yanafanana na kuanzia mstari wa 17 wa Petro wa huku Matendo ya Mitume. Kwa nitakusomea sura ya mstari wa 32, Yoeli sura ya pili mstari wa 32. Biblia inasema hivi, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yoyote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Bwana sifiwe. Mtu awaye yeyote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Kwa hiyo Yoeli anasema ni yeyote, ni yeyote. Hata wewe, hata wewe. Maana Mungu anapotuponya si kwa sababu tunastahili. Usifikiri uponyaji upo kwa watu special, hapana. Uponyaji upo kwa mtu yeyote. Condition ni kuliitia jina la Bwana. Bwana sifiwe. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa hiyo Yoeli alisema mtu yeyote, mtu awaye yote atakayejidhatiti moyoni mwake akakubali ya kwamba mimi nitaliitia jina la Bwana, Yoeli anasema ataponywa. Bwana sifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa The Power of Prayer Season 3, ukimuitia Bwana katikati ya yote, Mungu atafanya. Pressure haitakuwa juu yako tena, kwa sababu umekubali kuliitia jina la Bwana. Mungu ametangaza anaokoa, anaokoa. Kama aliwaokoa watu kwenye magereza, wamefungwa, wamefungwa. Sembuse huo ulio nao, huo mlima ambao unahisi hauwezekani. Hapana, hapana. Itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Nataka nikusomee pia Yoeli 3 mstari wa 10 anasema hivi, yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Sema mimi ni hodari. Mimi ni hodari. Sema kwa imani, mimi ni hodari. Mimi ni hodari. Mimi ni hodari. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Amesema aliye hodari, aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Unapoliitia jina la Bwana uwe na uhakika Mungu anashuka kutekeleza kile ambacho umemuitia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumalizie na kitabu kimoja, kitabu kile cha Yeremia. Yeremia sura ya 33.
Yeremia sura ya 33 mstari wa 3 anasema hivi, niite, niite nami nitakuitikia. Niite, niite nami nitakuitikia. Nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ukiangalia hapa Biblia inasema hivi, Yeremia alikuwa amefungwa, yupo katikati ya uwanda wa maaskari, amezungukwa. Neno la Bwana lililotumwa kwa Yeremia sio la machozi. Neno ambalo Mungu alimwambia Yeremia, Yeremia, katikati ya haya sio majira ya kulia, sio majira ya kuhuzunika moyoni mwako. Ni kweli ndio umezungukwa na maaskari, ni kweli ndio umefungwa, lakini neno moja tu, niite, niite. Hilo ndo neno ambalo Mungu alimwambia Yeremia katikati ya ile hali kwamba niite, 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 niite. Tena Mungu anasema ukimuita anaitika, akiitika anashuka. Anaposhuka haji tu kawaida, anakuja kukuonyesha yale mambo makubwa na magumu ambayo hauyajui. Kwa siku ya leo, katikati ya yale yote ambayo umefikiri yameshindikanika, kuna udhaifu umetembea nao muda mwingi sana sana sana, hauelewi, lakini neno la Bwana ambalo limetumwa kwako siku ya leo ni kwamba muite, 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 kama Yeremia alivyomuita, kama Yeremia alivyomuita kati kati ya maskari, kati kati ya msitu wa maskari. Lakini Baba akatuma neno moja tu, Yeremia niite, maana ninakuja, ninapokuja ninakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Anamuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo tunaenda kumuita Mungu, tunaenda kumuita Mungu. Uzuri Mungu haitiki kama mwanadamu. Haji kukupa pole tu, anakuja kukujibu, anakuja kukutendea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda kumwomba Mungu, tunaenda kumuita Mungu. Nimekwambia kumuita Mungu ni kumuomba, kumwabudu, kumtukuza. Unapomtukuza ndani ya moyo wako, Mungu anashuka katikati ya moyo wako. Anaposhuka katikati ya moyo wako, anautwaa udhaifu wako. Na ndio maana anasema kwa kupigwa kwake Yesu msalabani tulipokea uzima. Kwa hiyo tukiingia kwenye maombi tunamuita Mungu, Mungu anashuka. Akishuka katikati yetu anautwaa ule udhaifu wetu, ule mlima ambao ulisimama mbele yetu. Mungu anaposhuka ukimuita anauyeyusha. Maana anasema yeye atasawazisha milima na mabonde yatafukiwa, yatafukiwa, atapatengeneza pawe salama. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Funika macho yako. Anza kumuita Mungu ndani ya moyo wako. Sijui shida ulio nayo, lakini Mungu anajua. Anza kumwabudu ndani ya moyo wako. Iko nguvu ya Mungu ambayo inashuka katikati ya kumwabudu. Biblia inanikumbusha wakati Yeshua anatamani kuubomoa ule ukuta wa Yeriko, Mungu hakumwambia achukue jiwe au ponde wala mawe wala nyundo au upige ule ukuta. Alimwambia Yoshua, utaniabudu, mtazunguka ule ukuta, nami siku ya saba nitaitika, nitaitika. Kumbe kumsifu, kumwabudu ilikuwa ni kumuita Mungu, na Mungu alishuka kwa namna ya ajabu sana. Ile siku ya saba, Biblia inasema ule ukuta ulianguka, ule ukuta ulianguka, ule ukuta ulianguka, ule ukuta ulianguka. Anza kumuita Mungu katikati ya hiyo shida. Anza kumuita Mungu katikati ya hiyo tabu, yale yote ambayo unatamani Mungu akufanyie. Tunaenda kumuita Bwana. Anashuka, Mungu anashuka, mbingu zinafunguliwa, mbingu zinafunguliwa, mbingu zinafunguliwa, ni kwa ajili yako. Mbingu zinafunguliwa, ni kwa ajili yako. Mbingu zinafunguliwa, ni kwa ajili ya kuutwaa huo udhaifu, ni kwa ajili ya kuutwaa huo udhaifu. Mbingu zinafunguliwa, ni kwa ajili ya kuutwaa huo udhaifu, ni kwa ajili ya kuutwaa huo udhaifu. Mbingu zinawekwa wazi, mbingu zinawekwa wazi, maana amesema Maana amenena ya kwamba ukimuita anashuka. Huyu Bwana tunayemtumikia ni Mungu anayeitika. Huyu Bwana tunayemtumikia ni Mungu aliye hai. Huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayesikia, ni Mungu anayesikia, ni Mungu anayesikia. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Tumia hii dakika moja kumwambia Mungu katikati ya shida yako. Oh, paza sauti. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Mungu, hili siwezi, ninakuitia katikati ya huu mlima. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, iko nguvu ya Mungu inayotembea katikati ya mioyo yenye kiu. Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu inayotembea katikati ya hiyo mioyo yenye kiu. Iko hiyo nguvu ya Bwana, iko hiyo nguvu ya Bwana inayotembea, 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 inayotembea. Iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana. Bwana ananyesha, Bwana ananyesha mvua, mvua ya majibu. Bwana ananyesha mvua, mvua ya majibu. Mungu ananyesha mvua, mvua ya uzima. Hiyo mvua ya uzima inatembea ndani ya mioyo. Hiyo mvua ya uzima inatembea ndani ya moyo, ndani ya mioyo, ndani ya mioyo, ndani ya mioyo, ndani ya mioyo. Hiyo mvua ya uzima, hiyo mvua ya uzima inatembea, hiyo mvua ya uzima inatembea. Wewe mwambie tu Bwana, wewe mwambie tu Bwana, wewe mwambie tu Bwana, wewe mwambie tu Bwana, wewe mwambie tu huyu Bwana, mwambie huyu Mungu, mwambie huyu Mungu, maana anashuka, maana umemuita, maana umemuita, maana umemuita, maana umemuita. Hata Israeli walipomuita walifikiri wanatania, lakini Mungu alishuka. Oh, mwambie Bwana, mwambie Mungu, iko nguvu ya Bwana mahali hapa, iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Iko nguvu ya Bwana inayojibu, iko nguvu ya Bwana inayotenda, iko nguvu ya Bwana inayotenda, iko hiyo nguvu ya Bwana, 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 iko nguvu ya Bwana mahali hapa inayotembea, inayotembea kwa ajili ya majibu, kwa ajili ya majibu, kwa ajili ya majibu. Iko hiyo nguvu ya Bwana, iko hiyo nguvu ya Bwana, uko hiyo nguvu ya Bwana. Kuna nguvu ya Bwana sio ya kawaida, maana umemuita, maana umemuita, maana umemuita. Anashuka, anashuka, anashuka kwa ajili yako, kwa ajili yako. Ili wingu ni kwa ajili yako, ili wingu ni kwa ajili yako. Magonjwa hayatatajwa tena, hayatatajwa tena, hayatatajwa tena, maana Bwana ameshuka, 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 maana Bwana oh, oh, oh. Iko hiyo nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana. Oh, oh. Katikati ya ugonjwa wako usinyamaze, katikati ya ugonjwa wako usinyamaze, katikati ya ugonjwa wako usinyamaze, maana iko nguvu ya Bwana inayotembea, maana iko nguvu ya Bwana inayotembea, maana iko nguvu ya Bwana inayotembea, maana iko nguvu ya Bwana inayotembea. Ulimwengu wa roho haukutambui kama mgonjwa, wewe ni mzima, wewe ni mzima. Iko nguvu ya Bwana inayotembea, iko nguvu ya Bwana inayotembea, iko nguvu ya Bwana inayotembea. Oh, ulimwengu wa roho haukutambui kama ombaomba, ulimwengu wa roho haukutambui kama una msaada. Uko uwezo wa Bwana mahali hapa, uko uwezo wa Bwana mahali hapa. Iko nguvu ya kukuvusha, iko nguvu ya kukuvusha, iko nguvu ya kukuvusha. Iko hiyo nguvu, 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 iko hiyo nguvu ya Bwana katika jina la Yesu. Iko nguvu ya Bwana. Oh, katika jina la Yesu. Bwana tembea, tembea ndani ya mioyo ya watoto wako, tembea ndani ya mioyo ya watoto wako. Wengine machozi yamejaa moyoni, wamejaa moyoni, lakini Bwana wewe ni Mungu futaye, wewe ni Mungu safishaye, wewe ni Mungu futaye hayo machozi, wewe ni Mungu futaye hayo machozi. Hayo na mwingine, hayupo mwingine wa kuyafuta, hayupo mwingine wa kuyafuta, hayupo mwingine wa kuyafuta, hayupo mwingine wa kuyafuta. Tumeliitia jina lako Yesu, tumeliitia jina lako Yesu, likafute, likafute hayo machozi, likafute, likafute hayo machozi, hayo machozi katika jina la Yesu. Oh, wengine Mungu ni wagonjwa, ni wagonjwa, wametembea nao kwa muda mrefu, wametembea nao ugonjwa kwa muda mrefu, lakini Baba Siku ya leo, siku ya leo wameliitia jina lako. Siku ya leo wameliitia jina lako. Siku ya leo wameliitia jina lako. Wewe udhaifu unatwaliwa, wewe udhaifu unatwaliwa, wewe udhaifu unaondolewa, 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 wewe udhaifu unaondolewa. Maana iko nguvu ya uwepo wako, maana iko nguvu ya uwepo wako, maana iko nguvu ya uwepo wako, maana iko nguvu ya uwepo wako katika jina la Yesu. Oh, oh. Kama nahisi ni mgonjwa, nyosha mkono. Kama naumwa, nyosha mkono. Kama naumwa, nyosha mkono. Kama naumwa, nyosha mkono. Iko intervention ya Bwana. Iko intervention ya Bwana. Kama naumwa, nyosha mkono. We nyosha tu mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono kama naumwa. Asante, nyosha mkono. Nyosha mkono kama unaumwa. Iko nguvu ya Bwana inayopita. Iko nguvu ya Bwana inayopita. Iko nguvu ya Bwana inautoa huo ugonjwa wako. Iko hiyo nguvu ya Bwana inauondoa huo ugonjwa wako. Iko nguvu ya Bwana, iko hii nguvu ya Bwana inayoondoa huo ugonjwa wako, inayoondoa huo ugonjwa wako. Huo ugonjwa wako unatwaliwa sahi. Huo ugonjwa wako unatwaliwa sahi. Huo ugonjwa wako unaondolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe kifua achia, ewe kifua achia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe tumbo achia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo ugonjwa unatwaliwa sahi, huo ugonjwa unatwaliwa sahi, hautatajwa tena, hautaumwa tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh Baba, tazama mioyo ya watoto wako. Wewe Mungu umesema kwamba unaachilia maji, unashusha maji katikati ya mioyo yenye kiu. Wengine wanakulilia kwa habari ya magonjwa yao, wengine wanakulilia kwa habari ya magonjwa yao, lakini Mungu umenena nasi. Oh, tukuite tu, wewe utatenda katika jina la Yesu. Oh, wewe udhaifu unaondolewa. Mungu tunatangaza kwa jina la Yesu, kila udhaifu uliosimama ukang'oke. Tunautangazia huo ugonjwa, tunautangazia huo ugonjwa ukang'olewe, tunautangazia huo ugonjwa ukang'olewe, ukang'olewe sai, ukang'olewe sai, ukang'olewe sai, ukang'olewe sai, ukang'olewe sai, ukang'olewe sai, katika jina la Yesu. Oh, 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 katika jina la Yesu. Kamwitie Mungu kwa habari ya masomo yako na mwaka huu ambao tunaenda kumalizia. Tupo nusu ya pili ya mwaka. Mwambie Mungu, ninakuita, ninakuita. Kila milima inayoandaliwa, kila vizuizi vinavyoandaliwa kwa ajili ya kuzuia lile kusudi uliloliweka ndani yangu, Baba ninakuita, ninakuita Mungu, ninakuita Baba, ukashuke na nguvu zako kama ulivyoshuka Paulo na Sila walipokuita mioyoni mwao, kama ulivyoshuka Paulo na Sila walipokuita mioyoni mwao. Baba nami ninakuita, Baba nami ninakuita, ninautangazia mwezi wa saba, ninautangazia mwezi wa saba, ninautangazia mwezi wa saba, hautapokea taarifa mbaya juu yangu, hautakuwa wa marango mabaya kwenye familia yangu. Ninautangazia, ninautangazia mwezi wa nane, mwezi wa nane, mwezi wa nane, mwezi wa nane, hautaruhusu lango la adui, hautaruhusu lango la adui likafunguka, likafunguka. Ninautangazia, ninautangazia mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, sitakwama, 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 maana Bwana wewe ni ngome yangu, wewe ni ngome yangu. Ninautangazia mwezi wa 10, uambie mwezi wa 10 hautakuwa rango baya kwenye maisha kwako, hautakuwa rango baya kwenye maisha kwako, hautazuia baraka za Bwana. Ewe mwezi wa 10 hautazuia baraka za Bwana, hautazuia baraka za Bwana. Ewe mwezi wa 11 hautasimama kuzuia utukufu wa Mungu, hautasimama kuzuia utukufu wa Mungu. Ewe mwezi wa 12, ewe mwezi wa 12 hautaruhusu anguko langu, hautaruhusu anguko langu katika jina la Yesu. Oh, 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 oh. Endelea kulitia jina la Bwana. Kama na mzigo wa kuomba, endelea, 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 Nataka nikusomee wakati tunatafakari, wakati tunaomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kufunika macho yako. Nataka nikusomee kitabu kile cha Zaburi. Nataka nikusomee kitabu kile cha Zaburi. Nataka nikusomee kitabu kile cha Zaburi sura ya 18. Kama mzigo wa kuomba, endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana. Mungu yupo kwenye operation. Mungu yupo kwenye operation. Hata kunyamazia kabisa. Zaburi sura ile ya 18 mstari ule wa kwanza anasema, wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na wokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zikinizunguka, mafuriko ya uovu yakinitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya maadui ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akasikia sauti yangu hekaluni mwake, akasikia sauti yangu hekaluni mwake. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya mlima ikasukasuka, ikatikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Oh, oh, kilio chako Bwana likisikia kutoka hekaluni mwako, Bwana likisikia kutoka hekaluni mwako, anasema anashuka, alishuka kwa nguvu zake, ile milima ikatikisika, ikatikisika, ikapasuliwa, wale maadui wakafukuzwa, wakafukuzwa. Walikuja kwa mlango mmoja, lakini milango saba iliwatoa wote. Walikuja kwa mlango mmoja, lakini milango saba iliwakimbiza wote, iliwakimbiza wote. Anasema akaitika, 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 akaitika. Katikati ya yote, katikati ya yote, Bwana hakubakiza hata moja. Oh, oh, mwambie Mungu nakupenda. We mwambie tu Mungu nakupenda. Mwambie Bwana ninakupenda. Mwambie Mungu ninakupenda, maana we ni ngao yangu, maana we ni ngao yangu. Mwambie Jehova ninakupenda. Mwambie Yesu ninakupenda. We ndiye msaada wangu, we ndiye msaada wangu, we ndiye kimbilio langu. Mwambie Bwana ninakupenda. Yesu ninakupenda. Yesu tunakupenda. We ndiye jabali letu, we ndiye ngao yetu. Tunakupenda Yesu. Yesu. Yesu, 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 tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu. Wewe ndiye mwamba wetu, wewe ndiye ngao yetu, tunakupenda Yesu. Oh, thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Asante Mungu, asante Baba, asante kwa neema, asante kwa fadhili, asante kwa ukuu wako. Mungu, tulikuita ukaitika, na umeshuka, na kushuka kwako haukushuka bure, ukautwaa udhaifu wote. Walioandikiwa ni wagonjwa, Mungu ukaandika majina yao wazima, ukawaita kutoka mbinguni kwa majina yao na kuwatangazia kwamba wao ni hodari, sio wadhaifu tena, sio wadhaifu tena. Ukawatangazia hiyo pressure haitatajwa tena juu yao, ukawatangazia, ukawatangazia. Tunakuabudu na kukutukuza Jehova Nisi, wewe uliye mwamba wetu, nasi tunatangaza Baba, Baba tunakupenda, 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 tunakupenda. Wewe uliye jabali, wewe uliye mwamba wetu, tunakupenda Elishadai, tunakupenda Elohim, tunakupenda Adonai, katika jina la Yesu. Oh, mshangilie Mungu, mshangilie Mungu, mshangilie Mungu,